Yes, bwana, tumeweza kukutana na Dotto Magari, tupo katika utawala wake. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Inakuwaje bro?
Poa mdogo wangu, jambo.
Kama kaa.
Niamkie wewe.
Shikamoo.
Huyu mtu anaifogopi ndevu mpaka mvi, mpaka napaua. Si wasalamu tunaitaka kupaua, unaona hizi mvi tunaita tunapaua. Wewe bado kidevu, wewe umerogwa nini rafiki?
Tumeona unamelemeta mkononi mpaka shingoni.
Wewe ufalme huu. Huu ukimwona mtu kavaa muogope kwa kipindi hichi cha mama Kizimkazi. Unajua huyu mtu yuko vizuri kimaisha. Yaani mipango iko nyeke nyeke, mipango mission town nini nini nini, summer jam, summer j. Oya vipi wapi town vipi? Oya nakutana, oya okay. Jioni basi pale, okay. Kwa jana hivyo town hiyo.
Ina cost bei gani?
Ah, hiyo usiseme, una uwezo. Sasa nitakwambia wewe mtu hata kula yako hata 2000 hujai kumaliza. Nikupe kosti za alimasi utajua wapi? Si nitakuchanganya kiakili tu.
Ah? Tuchane basi.
Nitakuweka tu, utakuwa kama chizi, yani utakuwa unafikiria vitu tofauti na mawazo yako. Sababu bajeti yake kubwa hii.
Kama dola ngapi?
Nyingi.
Kama dola ngapi?
Usiseme dola, bajeti yake kubwa.
Kizimkazi.
Sasa kumbe unajua mama Kizimkazi na hapa ipo, influence ipo hapa.
Kama ya Ommy Dimpoz.
Ipo hapa. Kumbe unajua. Wadogo zangu sio wote wana hela sasa hivi. Lazima wako vizuri. Si unajua maadui wengi ipo hapa.
Na mdogo wako Binasa anamtishia.
Mdogo wangu si siku nyingi. Sasa kama anamiliki range bei nice mdogo wangu anakosaje ipo hapa ya mama Kizimkazi. Lile range lenyewe thamani yake nyumba tatu apartment. Lazima iwepo ya mama Kizimkazi. Huwezi jua jioni nani anakufuata nyuma. Si unajua nchi yetu hii sasa hivi mambo yamekuwa mengi duniani, kila mtu mchangamfu. Kila mtu mchangamfu.
Okay, watu wanakufahamu sana kupitia kitu ambacho nakitangaza mara nyingi sana ni masuala ya magari, lakini kuna watu ambao wanamiliki magari yao, lakini tumeona kabisa wanapaki nyumbani kwao, gari zao hazina plate number. Pengine ukiwa kama mtu ambaye anafahamu sana utaratibu wa magari, hii ikoje?
Huwezi jua labda na madeni au kazulumu kaificha kwake. Kuna mtu anapenda gari kae bila plate number. Unajua anadaiwa ushuru hajalipa. Wewe unaweza kununua gari ukaweka tu kwako bila namba. Ukatoa unataka uweke namba, utake sifa watu wakuone. Yaani ya mambo yao ni kuteua ni kwangu mimi Dotto Magari, gari hazina namba kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, nishazoeleka gari zake za biashara. Labda huku zimejaa yadi na zingine nyumbani. Lakini sio mtu binafsi tu from nowhere, ana yadi ya magari, sio mfanyabiashara wa magari, unawekaje gari nyumbani kwako haina namba?
Kwa Harmonize kwake unaiona?
Usiniingize na wasanii bwana. Vipi?
Tumeona kwa mara nyingi sana Harmonize magari yake mengi sana hayana plate number.
Sasa si msanii yule, lazima ajidai, ndio hao wanaongea. Kama Dotto Magari, msanii influencer anauza magari. Yule nani umemtaja?
Harmonize msanii.
Nani? Kwa hiyo lazima naye ajidai.
Kwa ile ni biashara pengine.
Gari lake kaamua. Si anataka kuweka jina lake ndio maana kaacha hajaweka namba, anafikiria. Anaweza kaandika hata jina la kaburi la baba yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo usiojioji sana wasanii wana mambo mengi. So hata mimi Dotto Magari ndio maana kaitwa msanii influencer na mambo mengi, mwingine hivi ana. Haya ni mashetani ya ufalme, mashetani haya. Kwa hiyo usiniingie ingie ovyo, unaweza ukaanguka kutoka damu za pua. Hoji uliyoyafuata. Usiniambie sio msanii kaeka gari, msanii ndo nani? Mimi mwenyewe msanii. Au mpaka usikie naimba. Wewe umerogwa ni?
Okay, pengine Dotto Magari tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa magari lakini pia ni mzee wa busara, si ndio? Okay, mtoto wa Kizimkazi. Okay, kwa kitu ambacho kimetokea jana haswa baina ya Lukamba na aliyekuwa mke wake Cecy, maneno mengi sana. Kuna watu wengine wakisema kwa mtu ambaye ameachana na mpenzi wake kutoa maneno kama yale imekuwa sio kitu poa sana. Ukiwa kama Dotto Magari, mtoto wa Kizimkazi,
Mimi mambo yao sipo kwa sababu nalindwa na mama Kizimkazi. Mambo yao mimi hayanihusu. Huwezi jua, kila mtu ana akili yake kichwani. Mimi mtu mzima bwana. Hapa ipo basi ya mama Kizimkazi. Usije vibaya, njoo kivingine.
na pengine Dotto ungetoa neno lako.
Naongea nini bwana, waache, si wanapendana.
Wala shaachana.
Wewe nauli unayo, maana unaona unanisumbua sana. Nauli unayo. Maana ndio lokiacha hicho, unaona mama Kizimkazi. Hayo mambo sio ya Lukamba, mimi sipita kule, sio shida zangu na wala sina la kutia neno. Mimi ni msanii mkubwa, sitaki kuleta maneno maneno. Wewe maisha yako unafuatilia nini? Shika nauli. Una la kuongea wewe. Ukuja hapo wewe bado uliza sitatambua kwa siku anauza magari bei gani? Unaniambia mambo ya wewe. Usinilete mambo ya Lukamba hapa bwana. Uliza hapa Dotto Magari kwa siku unauzaje magari? Anataka kukopa anakuwa kuna njia gani za kukopeshwa mpaka mtu anaondoka na gari? Leo unaona magari ni mengi, mna hizi Mazda X5 zilizokuja sasa hivi nyingi zimejaa, afu zote diesel hizi. Hizi Mazda zote diesel. Ndio niulize mbona ziko nyingi hapa na mnauzaje? Mbona ziko nzuri nyingi na ndio gari za kisasa sasa hivi. Hizi Mazda hizi. Sogea nifunge watu waone vizuri. Toka kichwa kaa boga. Unaona? Hizi Mazda hizi. Hii inauza milioni 30 nishasajili. Ziko tatu, nyingine Chassis ile kule nyeusi. Kwa hiyo hizi ndo gari za habari ya mjini, sasa niulize hivyo. Sio unauliza habari za watu bwana. Mimi niko kwenye uwanja wangu, himaya yangu. Usiniulize hizo habari za umbea hapo.
Pengine kama Dotto Magari mdogo wako Lukamba, unaona kabisa situation ambayo anakutana nayo unge.
Mimi ninachoomba akimaliza tu matatizo aje kununua gari basi. Mimi ni influencer. Namtakia kila la heri na maisha mazuri.
Aje kununua gari mdogo wangu Lukamba, basi maisha yaendelee.
Akishamaliza mambo yake.
Sijui mambo gani. Au unajua wewe bwana. Nyinyi waandishi wa habari wagombanishi wa Mbeya kwa nini? Amkai kila siku bila kuja kwa Dotto Magari kuchukua habari. Sasa hivi sitaki, najielewa nishakuwa tajiri za wasanii. Niulize mafrana ya mama nayapataje? Ya Kizimkazi, Dotto mafrana mbona yameisha au yapo? Vipi bwana wewe?
Familia yako sasa hivi na tanga tanga.
Ndani.
Konde Gang.
Ah. Samahani bwana, ndio nilokukataza. Mimi sina familia Konde. Mimi nina familia Issa Tambuu International, wazee wa magari.
Ukiachana na Issa Tambuu.
Nikiachana
Umeona kwamba asili jana imetoka sana.
Unajua wewe, mimi sijui chochote hizi dunia biashara za magari nitakutajia. Gari usiku wa manane linauzikaje, mchana linauzikaje. Sasa hivi mmeumia, acheni umbea.
Kama za Diamond.
Sijui hizi zangu mimi Dotto Magari. 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5. Bajeti ya leo tu. Influencer. Oya mashabiki zangu, komenti zenu ziwe nzuri. Ukileta unafiki utaikosa hii. Wale wa vocha watu wangu wa mikoani, milioni 6 leo nimeamua nitoe Dotto Magari influence kwa watu wangu, washabiki wangu wenye komenti nzuri. Komenti nzuri zinawafurahisha binadamu. Si za unafiki. Ukiona mtu kaposti hivi anagawa hela kijijini, oh mbona katoa shilingi 1000, cha kuomba kina idadi. Kanisani unajua watu wanagawa bei gani? Mbona wenye laki wanawekwa pembeni, wenye 5000 wanawekwa pembeni, mwenye 500 anawekwa huko. Mbona usemi? Na watu wanapiga picha wanarekodi. Acheni umbea. Mkikaa mna shughuli za kufanya, mtu anafanya zoezi lake, kaekeza sehemu eti mbona anatoa 1000 1000, anawadhalilisha. Wewe ndio unatudhalilisha unaongea hivyo. Cha kuombwa kina idadi. Ndio uwezo wangu 1000. Wewe unayo? Wewe unayo? Wewe uniwezi, pita njia zingine mbadala. Na ukinifuatilia sana utapanda basi la kijani, tutakutana mahakamani. Una shughuli wewe, mnafiki tu.
Dotto Magari.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Bilionea kuliko Mwijaku.
Sijui utajua wewe, mimi sishindani na mtu kwenye maisha. Sijasoma, sijui kuandika, lakini benki tunakutana mida yote, asubuhi, mchana. Jiulize sasa kama elimu yako ina faida gani?
Na hakuwezi.
Elimu yako ina faida gani? Sijasoma, sijui kuandika, na benki masaa 24. Sawa, mpaka nimeoa sasa hivi mke wa pili mfanyakazi wa benki, sikwambii benki gani. Kwa heshima ninaopewa, toka hapa, una akili wewe. Kajirudi, kajiulize tena kijijini kwenu.
Kajiulize
kijijini kwenu ulikujaje na ulikuja vipi hapa mpaka ukafika hapa Dar es Salaam.
kwamba Dotto Magari
Sawa, huwezi kushindana na Dotto Magari. Alotangulia katangulia. Mungu sie kiziwi, Mungu achagui wa kumpa. Sawa, fukara ashauriki, cha kuombwa hakina idadi. Sawa, Mungu wa wote sote, wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata huyo mganga akimaliza kupa dawa, Mungu nisaidie. Una akili wewe, zero brain, korokodilo.